T-shirt ya njano
Anayo.
za siku nyingi bwana.
Nzuri shehe wangu.
Hapa nia na madhumuni ni kufundishana, sio kubishana.
Kweli kabisa,
Endapo utaona hili ni jiwe alafu ukasema hili ni dongo, japokuwa yote yamefanana, lakini utakuwa ni mbumbumbu.
kweli kabisa,
Na ukaona tui la nazi kisha ukaita maziwa ya chai, vile vile utakuwa ni mbumbumbu.
kweli kabisa,
Na kama hujui ni bora kuuliza, na anayeuliza huwa hapotei.
kweli kabisa, kweli kabisa.
Naomba nikuulize jambo moja tu.
Uliza mwalimu.
Uungu wa Yesu ni roho, ni mwili au vyote viwili?
Kwa mada hiyo mwalimu, utanipa dakika 5 au 10 nikuelezee kwa manufaa yako. Wewe ni mwalimu na kwa manufaa ya watu.
Nisikilize, nikihitaji kuletewa maelezo marefu nitakuomba uniletee maelezo marefu. Kwa mfano, sikiliza, nisikilize basi.
Si maelezo.
Kwa mfano, Manzese ni Dar es Salaam au sio Dar es Salaam? Jibu lake linakujaje? Kwa nini umesema Dar es Salaam? Ndio swali litakalofuatia. Lakini nilipouliza Yesu ni Mungu, roho, mwili au vyote viwili?
Tito 2:13.
Haya, mtu msomaji.
Tito 2:13. Tukitazamia tumaini la baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Naam, naam.
Nafikiri nimejibu swali.
Swali langu labda hujalielewa. Swali langu liko hapa hivi, nisikilize.
Kabisa.
Swali langu liko hapa hivi. Huu uungu wa Yesu, aya uliotoa Tito 2:13, tukilitizamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi Sikiliza swali langu, sikiliza basi.
Wetu. Huyo Yesu.
Sijakwambia Yesu ni Mungu, sijakwambia Yesu sio Mungu. Nimekuuliza hivi, huu uungu wa Yesu, yaani mimi sikukatalii, ila huo uungu wake ni roho ndio Mungu au ni mwili ndio Mungu au roho na mwili ndio unakamilisha uungu wa Yesu?
Mwalimu, ili tujibu swali lako lilajibika, lazima tufundishe roho ni nini na mwili ni nini. Jana na leo tumejifunza hapa Yohana 1:14, alifanyika mwili, alifanyika mwili. Maana yake uungu wa Yesu Kristo umo katika roho, umo katika mwili, haujapungua popote.
Naam.
Maana neno linasema huyu ndiye Mungu wa kweli na ndani yake mumo uzima wa milele.
Naam.
Kwamba yeye na Baba ni wamoja. Asante sana mwalimu kwa
Mwalimu, jamani wasikilizaji, mwanafunzi mimi ni bingwa wa kuchukua majawabu ya mwalimu wangu. Sikatai jibu, ila hilo jibu ndilo ninalotaka tulifanyie kazi. Yesu ni Mungu, uungu wake unakamilika kwa mwili wake na roho yake. Maana roho ya Yesu ni Mungu na mwili wa Yesu ni Mungu.
Mashallah.
Sawa eh? Ampatie msomaji wetu Luka 23:45.
23:45 kitabu Luka 23:45 kitabu cha Luka.
Luka. Naam. Naam. 23:45 kitabu cha Luka, mwanafunzi wa Paulo.
Katika kitabu cha Biblia 23:45 kwa wale wenye kusoma na kuandika inasema.
Naam. Jamani wasikilizaji, sikilizeni mwanafunzi mlivyoelewa mwalimu wangu eh?
Inasema Yesu akalia kwa sauti kuu.
Inasemaje? Yesu ambaye amekamilika uungu wake kimwili na kiroho ni Mungu. Mungu analia kwa sauti kuu. Akasemaje?
Inaendelea inasema,
Akasemaje? Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, alisemaje?
mbona imepotea hawa makafiri hawa? Nimeiona makafiri.
Naam.
Yesu akalia kwa sauti kuu
Yesu akalia kwa sauti kuu. Huyu anayelia kwa sauti kuu ndiye Mungu.
akasema,
Mungu akasema. Wakati analia Mungu anaongea, kwa sababu kulia na kusema ni vitu viwili tofauti. Wakati Mungu analia, kisha Mungu akasema. Mungu alisemaje?
E Baba, e Baba, mikononi mwako Baba naiweka roho yangu.
E Baba, e Baba, nini? Mpe mwalimu wangu.
Mashallah, fungu zuri sana hili.
Nisikilize sasa mwalimu.
Sawa, nakusikiliza.
Mwalimu, Mungu ndiye
Ndio.
Vizuri. Wewe unaye baba? Wewe unaye baba?
Ndio ninaye.
Unaye?
Ndio.
Wewe na baba yako mkubwa nani?
Katika ubinadamu mkubwa baba.
Tuseme ni mtupu. Tuseme ni mtupu. Na katika uungu mkubwa nani?
Roho haina ukubwa katika uungu, maana sisi sio waungu.
Vizuri. Kwa sababu roho sikiliza mwalimu, mwalimu unatoa majibu alafu hutaki nikuulize kwenye jibu lako.
Mwalimu, mwalimu,
Kwa sababu hadi wewe, kwa sababu Mungu
ungenipa basi nifafanue. Mimi nimejibu kwa ufupi. Nimejibu kwa ufupi ili jibu lako liwe na maswali.
na
Alafu usikilize hoja ambayo nasema.
haya.
Yaani uungu huwezi kuufananisha na ubinadamu. Tunapomzungumza Yesu katika ubinadamu wake, usilinganishe ubinadamu wake katika uungu, ulinganishe katika uungu. Ndio maana nilikuomba mwalimu mapema kabisa, somo lako tufundishe roho ni nini na mwili ni nini. Na kwa sababu hiyo Waislamu katika Qur'ani 8 ile 85 nafikiri anasema hamkupewa elimu katika mambo ya rohoni.
Na
Na kwa sababu hamkupewa elimu katika mambo ya rohoni, mwalimu, unapaswa kunisikiliza kwenye masuala ya rohoni, masuala ya uungu. Ndio maana nyie mnamhesabia Yesu kutokea alipozaliwa na Mariamu kuja huku, lakini sisi tunamhesabia Yesu kabla hajazaliwa na Mariamu.
samahani kidogo mwalimu wangu. Na baada
Na hayo maandiko mwalimu, kama vile mwalimu Pilingu alivyosema hapa, kiti akafananisha na mtengenezaji mbao sijui na nini. Tunasema hapo mwanzo kulikuwa stuli, nayo stuli ilikuwa mbao, na mbao ulikuwa mti. Hatuwezi kufananisha eti na mtengeneza viti. Neno linasema hapo mwanzo kulikuwa stuli, stuli ilikuwa mbao, mbao ilikuwa mti. Sasa hiyo ni elimu ambayo kimsingi ni lazima upewe akili ya ziada wakati wa kufafanuliwa. Asante mwalimu.
Mwalimu, mimi nahitaji unipe ufahamu wa ziada, na hata wote wanahitaji ufahamu wa ziada. Huyu Yesu tumwangalie kabla hajaja, wakati yupo duniani na baada ya kuondoka duniani. Imana hapa duniani Yesu alikuwa mwili, nilivyokuelewa mwalimu wangu. Huo mwili wake sisi ndio tunauangalia tukaona, nyie mnauchunguza mwili na mmemchunguza alipokuja hapa duniani.
Sawa kabisa mwalimu, umenielewa?
Sawa? Kwa hiyo Mungu aliporudi zake kwenye makao yake, Yesu ambaye ndiye Mungu aliporudi kwenye makao yake akawa Mungu kamili.
Umenielewa?
Kweli mwalimu eh?
Rudia.
Narudia tena. Huyu Mungu alipokuja duniani akauvaa mwili ili watu wasimuogope, tukakaa naye.
Mashallah.
Mungu tumekaa naye, watu wakamwambia waliomwambia, wakamfanya walichomfanya Mungu. Akakaa akaona hapana, sasa nirudi zangu kule maskani. Akarudi kwake kule maskani yake. Aliporudi kule kawa Mungu au bado akajifanya mtu?
Mashallah, mwalimu wewe ni mwalimu mzuri sana. Sijui ni mwalimu, sijui ni mwanafunzi, mimi sijui.
Ni mwanafunzi.
Lakini kwa sababu mimi nakufundisha leo, nataka nikueleze. Alipokuja Yesu hapa duniani, akazaliwa na Mariamu, alikuwa mwanadamu 100%. Na ndio maana Isaya anasema Emmanuel, Mungu pamoja na sisi.
Naam. Sana.
Kama katika mwili alikula, alilala, alisikia uchovu, lakini katika roho tunarudi kwamba nafsi yake bado inazungumza kwamba uungu wake uko pale pale, wala hakuwahi kupungua katika jambo lolote. Na ndio maana Qur'ani inamnasibisha kwamba peke yake katika hii dunia, toka Adamu mpaka mtoto wetu wa mwisho atakayezaliwa katika dunia, hakuna mwanadamu ambaye hajatenda dhambi isipokuwa Yesu peke yake.
Sawa.
Na kwa sababu hiyo Yesu hajawahi kutenda dhambi, anapata nafasi ya kuwa mwokozi wa ulimwengu huu. Kesho inshallah tutakuja kuona jinsi ambavyo Yesu hakutenda dhambi, Muhammad akatenda dhambi, na ili Yesu awe mwokozi wa ulimwengu. Sasa mada yetu kwa leo tunaishia kwamba, sababu muda umetuishia.
Mwalimu, Huko mbinguni mfuate. Yohana, Ufunuo Yohana 1 aya ya kwanza. Huko mbinguni sasa tunamfuata, ambapo huko hakuna mixer sasa.
Ufunuo wa Yohana
Ufunuo Yohana 1 aya ya kwanza
1:1, Ufunuo wa Yohana kwa wale wenye kusoma na kuandika inasema, ufunuo wa Yesu Kristo, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa
inasemaje? Inasemaje? Ehe. Rudia. Rudia tena. Na nani?
na Mungu.
Mbinguni Yesu bado anaogopa kuitwa Mungu.
Mapacha hao.
Yaani huko mbinguni huko bado anaogopa kuitwa Mungu, anaogopa kuuawa tena.
Hao walikuwa mapacha.
Huko yuko mbinguni, sio mimi Yesu ndiye Mungu. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu ili amwonyeshe mtume wake Yohana mambo ambayo hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika.